Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri, tupo kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno la Mungu, lakini tujue pia namna ambavyo Mungu ana nguvu sana kiasi ambacho anaweza kukutoa pamoja na huko huko upo kwenye dhambi, unafanya mambo ambayo mpaka wewe unahisi hapa Mungu mimi hawezi kunikubali, lakini yeye bado anakuokoa huko huko ukiwa na dhambi zako. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na kijana hapa ambaye ni mtumishi kwa sasa. Yeye alikuwa mchawi, mshirikina na aliingizwa huko na bibi. Sasa unajua wachawi wana matukio mengi sana mpaka kufikia hatua hizo stage zao ambazo wanaingia. Kwa hiyo karibu sana, ni siku nzuri tukasikie na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Richard.
Jackson Richard.
Ndio.
Sawa, na ni mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Tabora.
Tabora. Tabora ndio ulikozaliwa?
Tabora. Nimezaliwa Musoma.
Umezaliwa Musoma.
Okay.
Kwa Tabora labda ulikuwaje nini maisha mengine ndio ulienda kule?
Huku tumehamia huku.
Sawa. Sasa kila kitu huwa kina mwanzo. Kabla tujawasha kamera ulikuwa unaanza kunielezea namna ambavyo miaka ya nyuma ilivyokuwa ile wakati vitu vinaanza. Ulikuwa uko sijui darasa la 6 na ulikuwa unaishi na bibi. Hem, tuelezee hapo, ila ingawa sasa pia usitaje majina ya watu. Yaani kama bibi jina lake fulani usilitaje.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa sababu tuelezee sasa maisha na mambo yalivyoanza kule.
Anaelezea. Kule Musoma kule bibi yangu yeye alikuwa ananichukua huyo. Ndio tukawa tunapiga naye kazi. Zile pombe za Ndio.
Kabla ya hapo. Wewe ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na bibi yangu.
Tangu umekuwa kujitambua.
Bibi yangu kiza mamangu sasa.
Kiza mama.
Ehe.
Okay.
Ndio. Sasa huyo alikuwa ananichukua bibi yangu.
Sawa.
Umeshanielewa?
Nishakuelewa.
Okay. Sasa hapo
Ndio ulikuwa unaishi naye? Kipindi ulikuwa unaishi naye? Sawa.
Tulikuwa tunaenda naye huko porini porini huko sasa.
Sawa.
Nilikuwa napiga naye kazi. Sasa baadaye siku ya mwisho walikuwa watu watano. Ndio. Watu watano hao, huyu bibi yangu na bibi mmoja mimi simjui jina. Na watu wengine.
Sawa.
Na mtoto wake mmoja wa kike. Ndio. Siku ya mwisho nilikuwa sasa walipikia gongo sasa pole pole, lakini
Gongo.
Ndio.
Okay. Kwa kazi ilikuwa nyumbani pale ilikuwa ni ya kupika pombe. Kwa ndio ilikuwa fedha ambayo inaendesha maisha pale.
Ndio.
Sawa?
Sasa huyo bibi yangu alikuwa sasa mchawi mshirikina. Ndio akanichukua. Sasa nilikuwa mdogo, nilikuwa na pensi ya umu. Ndio. Alafu nikavua shati.
Yeah.
Akanichanja chale za kichawi.
Sawa.
Ndio.
Ambazo zilikuchanja wapi na wapi?
Kuna chanja ya kwanza ya hapa.
Hiyo kovu. Au ilikuwa tu hapo, ile kovu ni kitu kingine sasa hivi?
Kitu kingine.
Sawa.
Na huku hivi ya pili, kuna nyingine ya tatu, 4, 5, 6, 7. Zilikuwa 7.
Okay. Sawa.
Hii chai ya kwanza hii nikiongea kitu. Kwa mfano nikiongea na mtu, ndio nikiongea vitu vinakuwa vya ukweli. Ndio nikiongea nakubaliwa. Hii hapa, hii chale ya huku nyuma hii, nani tunabadilika na kuwa mtu wa ajabu.
Ni uwezo wa kujibadilisha.
Ndio.
Okay.
Alafu kuna hii hapa, hii chale hapa hivi. Imeshafutika hapa hivi. Ndio. Hapa hivi ilikuwa inanipa nguvu.
Sawa.
Nikimshika hata mtu, hata ukiendaga huko nikimkamata mtu, ndio unapata nguvu, unampiga mtu hata kama anaweza hata kuugua hata ndani ya mwezi au wiki ngapi akafa.
Sawa.
Ndio. Alafu ya hapa hivi za huku chale za kuruka, za kukimbia. Ndio kama hapo hivi nimetoka hapo hivi kwenda huko labda huko sijui wapi huko, natumia kama labda dakika ngapi, labda 10 au 15.
Umbali mrefu au Okay.
Umbali mrefu. Ndio. Alafu kuna hizi za humu, hizi chale za humu za kinga. Kwa mfano tunakula nyama za mtu, za labda za mtoto.
Sawa.
Ndio, alafu usipate madhara, usitumie tumbo.
Kwa ile nyama unayokula.
Ndio.
Sawa. Kwa wakati alikuwa anakuchanja pale, alikuwa anakueleza nini?
Wewe bibi huyo?
Siku ya kwanza ile anakuchanja pale. Si mko pale mnachanja pombe? Si ndo akaanza kuchanja hizo chale. Alikwambia ni nini? Yaani maneno gani alikwambia baba mjukuu wangu sasa ile, yaani alikwambia unaingia kwenye nini au ulikuwa hujui?
Alikuwa sijui.
Alikwambiaje pale?
Aliniambia hii chale tunakuchanja eti ya wachawi eti wasikuone.
Kwa ni kama kinga.
Kinga.
Ah, sawa.
Sasa mimi kwa sijui, sasa mimi nikakubalia.
Okay.
Hata sikumwambia hata mamangu.
Sawa sawa. Ehe, tuendelee sasa baada ya kukuchanja.
Baada ya kunichanja hapo, sasa imeenda siku ndio hivyo naanza kubadilika na kuwa mtu ajabu nyumbani nilikuwa silali. Nilikuwa Musoma. Ilifika saa ngapi natoka. Mwili afu kama unawaka moto.
Okay.
Ndio, mwili unawaka moto naondoka.
Unaondoka unaenda wapi?
Kwa bibi yangu namfuata huko bibi yangu huko.
Ah, sawa. Bibi hapo muda huo anakuwa yuko wapi?
Bibi yake ukuta yuko labda nyumbani, nikifika mimi na labda kwa ishara nikinyosha kidole ukuta labda huko ameshatoka. Kwa nje tunaenda sasa kuanga huko.
Ehe.
Akwambia kidole kipi bwana nyosha.
Ah, sawa.
Hichi hapo kidole hichi.
Hiki cha mwisho.
Hichi mkono wa kushoto.
Ulikuwa unakinyoosha? Ah, okay.
Ndio tumeenda baadaye ushirikiano kwa mkubwa sana. Hata mimi sikumwambia mamangu kinachoendelea.
Sawa.
Haya, tukahama kule. Tukaja huku Tabora Urambo.
Tabora.
Urambo.
Hivi
Bado hajatuambia vizuri hapo kwa bado akiwa kule alikuwa anajipaka anajibadilishaje kule Musoma kule.
kabla ya kuja kwanza nani huko Tabora Urambo, tueleze maisha yote yale ya pale mliokuwa mnayaishi hapo. Ni Musoma umesema? Hayo ya ushirikina hayo yalikuwaje yani?
Umeoa ulikuwa unakulaje huko Musoma tuambie.
Yote.
Kule masuala ya ushirikina kule Musoma, wewe bibi yangu huyo. Kwa mfano tukifika kule labda kwenye kaburi, unasikia kuna
Yaani tunachokitaka ni hatua kwa hatua. Yaani unaona alivyokuchanja chale, ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ilikuwa ni matukio yalianza kufuata pale yalikuwa ni yapi?
Yapi mnaruka
Mnafanya yani yote yale tuelezee.
Sawa. Haya.
kwamba mlikuwa alikuwa anakuja kuchoma mnachukuanaje, mnaenda mnajipakeje ile dawa mnabadilikaje, mara alikuwa anakufunza kuruka ndio elewesha.
Haya. Hiyo ya kwanza imetoka hiyo, tunaenda ya pili.
Sawa.
Hiyo masuala ya kuruka hiyo. Aya, tulikuwa tunaruka, tunaenda labda kwenye mji za mtu kama hapo hivi, tulikuwa kuna kikosi kikubwa. Wachawi wakubwa. Kuna mkuu, mwenyekiti, sisi labda ndio wadogo sasa, sisi ndio tunatumwa tunaenda.
Sawa.
Ndio. Tulikuwa tunaenda pale, unapewa kama dawa, unajipaka, mingine unajipaka mkononi, usoni. Haya, unabadilika, unakuwa mtu ajabu. Kuna kuta kuna zile mbwa zile ndogo ndogo zile mbwa.
Mbwa wa kawaida.
Mbwa wa kawaida sio kubwa mbwa. Mbwa wa kawaida na paka, labda kuna yale majitu ya porini, sijui majitu gani madudu hata mimi siyajui. Unachukua dawa unapaka na hizo mbwa hizo unapaka, unaona unajipaka.
Sawa.
Kwa mfano labda nikiwa nimelala nani hichi panaita nini kile kiwiliwili sijui nini.
Mwili.
Mwili unakuwa ndani lakini umeshatoka.
Okay.
Ndio ukijipaka dawa unakuwa kana hiyo na mbwa unabadilika na kuwa mbwa, unaenda sasa kuanga, unaenda unatoka nao sasa umeenda kuanga.
Ah. Kwenda kuanga ni kufanya nini? Yaani ukisema kwenda kuanga, mnatoka mnaenda kwenye nyumba za watu au mnaenda wapi? Na mkifika kule mnafanya nini?
Tukifika kule. Tukifika kule kama hapo hivi. Kama hapo hivi tunawanga labda tunaingia kwenye mtu wa mtu, ndio tunaingia labda tunakuchukua labda wewe, tunakutoa nje, unaanza kucheza chezea na ukalia. Baadaye ifika labda mdu labda masaa labda hapo ndio labda umetosha masaa labda saa 9 au saa 10, tunakurudisha ndani, tunarudi.
Watu ambao mlikuwa mnaenda kuwafuata na kuwawangia hivyo, mlikuwa mnawajua mwajui?
Tulikuwa tunamjua kijina.
Mlikuwa mnawajua? Mlikuwa ni watu wenyewe mna ugomvi nao au mna shida nao gani nao mpaka kuamua kuwafanyia hivyo? Ehe, tuendelee.
Pale tulikuwa tuna nani? Alikuwa hamna hata ugomvi. Alikuwa hamna hata ugomvi yoyote.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuamua tu.
Kuamua.
Ah. Ehe, tuendelee.
Pale tulikuwa tuna nani? Tulikuwa ni kuamua tunaenda ndio hivyo kama nilivyokuelekeza, tunachukua tunaenda kuwachezea, baadaye tunamrudisha, baadaye ndio ikifika saa ngapi tunafanya tunarudisha.
Hivi mkifika pale kwenye nyumba ya mtu, hatua ya kwanza kuingia ndani inakuwaga ni kufanya nini?
Hatua ya kwanza kama kwa mfano tulikuwa tunaenda kwenye mji wa mtu, kama tulikuwa tunakujua jina, kama unaitwa labda James au nani Michael, tunafika tunakuita Michael, tunaongea tuna dawa.
Mnakuwa nazo.
Ndio nakuitia Michael, tunaanza Michael, Michael mpaka safari saba. Aya, Michael huko naitika huko nje, ukuta huo umelala.
Kwa Michael anaitika.
Anaitika yeye. Anakuja anafungua mlango.
Eh.
Kama ni wa kike ndio hivyo hivyo, anatoka nje.
Lazima itimie mara saba kwenye kuita.
Ndio.
Kwa nini lazima itimie mara saba? Ukiita mara mbili hatoki.
Hawezi kutoka.
Ni kanuni za watu wa kule. Aha, akitoka
Akitoka kwa mfano ukuta labda amevaa pensi na labda ukuta avaiga viatu, labda si tukukuita, hauvai viatu.
nani?
Huyo sasa tukukuita wewe.
Ah, eh.
Hauvai viatu unakuja peku.
Si anakuwa ametoka kulala. Sawa.
Na sisi huko huo uchawi wetu huo tulikuwa hatuvai viatu na sisi.
Mm. Sawa.
Tulikuwa tunatembea tunavaa nguo nyeusi, nguo nyeusi zipo yale majuba yale.
Mm. Eh. Eh.
Alafu kwa ukuta kuna marangi rangi meusi ukuta umejipaka tumejipaka, tunaenda sasa.
Mm. Hivi zile rangi ambazo huwa zinapakwa huwa ni kwa ajili ya nini?
Zile rangi.
Yaani kwa nini kuna kule uchawi? Kwa nini unapaka zile rangi za kutisha tisha kwa ajili ya nini?
Mtu asionekane.
Asionekane.
Ndio.
Asionekane vipi?
Sura. Wasimjue, wasimtambue.
Asitambulike. Ah, ndio huwa lengo lake. Ah, sawa. Sawa. Ehe, tuko hapo hiyo kwenye kuingia kwa watu na nyumba za watu hizo, sawa.
Ndio.
Kitu kingine nikuulize. Nafikiri watu wengi hata kama unatazama hapo kuna nyumba ambazo tunaishi muda mwingine au kipindi fulani hivi, nazungumza miaka ya nyuma tukiwa ile bado hujaokoka, ila hakuna nguvu ambayo inakulinda. Ilikuwa kuna wakati ukilala unakuwa unasikia kuna vishindo vinashuka labda juu ya bati au kwenye nyumba hivi vinakuwa vinalia ti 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 ti. Nafikiri watu wengi wana hiyo experience. Hiyo inakuwaga ni nini? Hiyo yani kama ni wachawi wanakuwaga pale, inakuwaga wanafanya nini pale yani?
Hiyo paa.
Eh.
Pale ukuta kuna wachawi kama ndio hivyo umesema, ukuta wanakuja juu ya bati, ukuta kuna nani, kuna labda paka zinatumwa zinaenda nani juu ya bati wanarusha labda wanarusha.
Mm.
Kuna mtu ukuta anakanyaga juu ya bati kule anajibadilisha labda anakuwa labda ni ndege la porini linaenda kutua pale kama libundi.
Mm. Eh.
Ndio.
Anaenda anatoa pale.
Ndani ya bati unakuta sasa labda umelala unakuta sasa huko kuna mtu mbona ananiwangia huko, au kutoka hamna mtu.
Mm. Ah. Sawa. Ule uzito kwa sababu unajua kile kishindo ambacho kinakuwa kinapiga pale kinakuwa ni kizito, yani kama uko ndani unajaribu kuhisi labda ni kitu kikubwa sana, yani kizito sana kimetua, lakini kumbe unakuta ni hao tu watu wa kawaida wametua hapo. Ule uzito ule ambao unakuwa unausikia inakuwa ni nini? Wao ndio wanakufanya usikie hichi kitu ni kizito sana au inakuwaje?
Wenyewe unakuta nani wanafanya kama usikie kitu kizito.
Ah, sawa. Na pale kwenye kuita watu pale ambao mlikuwa mnaenda pale ndani pale, ishakuwa inatokea mnaita na kuna watu wanakataa. Yaani mnaita afu mtu aje. Katika wewe katika maisha yako kipindi kile kabla hujaenda Tabora, iliwahi kutokea mmeenda sehemu mnamuita mtu atoke nje kwa ajili ya kumwingia na hajatoka?
Hajawahi nani kukataa.
Hajawahi kukataa. Ah.
Tukimuita mara saba lazima atoke nje.
Okay.
Na ameshakula mara ngapi huko Musoma?
Mm.
Na ameshakula nyama mara ngapi? Lazima tujue.
Sawa. Tofauti na tuelezee, tuendelee sasa hapo. Ukiwa kule kule Musoma, matukio mengine tofauti nayo ya kuangia watu. Mm.
Kule Musoma kule
Mm.
tunyama nishakulaga safari moja.
Mm.
Ndio.
Ah, yenyewe ilikuwaje?
Hiyo nyama hiyo.
Mm.
Hiyo nyama hiyo hiyo nyama tulishakulaga hiyo.
Mm.
Kuna mtoto pale alifariki.
Mm.
Ndio, wakaenda kuzika.
Mm.
Baadaye sisi tukakaa kikao.
Ndio.
Ndio. Kuna kikao ukuta ni kuna mwembe mkubwa, kuna sehemu ukuta ya kichawi, kuna kikao.
Ndio.
Haya, unatakiwa unaenda labda unapewa labda leo siku fulani, unaenda sasa.
Mm.
Huyo mtoto amemzika siku fulani, unaenda. Haya, tunaenda kufukua leo, ndio. Unafika kuna makaburi sasa.
Mm. Sawa.
Makaburi ya huku na ya kule tofauti.
Sawa.
Kwa makaburi ya kule Musoma yako juu, ya huku yako chini flat hivi.
Ah, sawa.
Ndio.
Mhm.
Kule kuna dawa unapewa, kuna mkubwa ukuta anawapa.
Mm.
Chukua dawa pake hivi, unaenda na hiyo kaburi unaipaka dawa. Ukipaka dawa hiyo kaburi ukinyosha hivi mkono, nani kama alikuwa amefariki labda mtoto wa miezi 3 au miwili, anatoka anakuja juu, alafu kuna
Yeah. Mm.
Mnafanyaje? Unamuita kwa staili gani
Hebu eleza zile hatua Za kumuita yule.
za Mpaka mnatoka na mnapokwenda mnamlikia nini kule kwenye makaburi, unapata vizuri.
Yaani ukifika pale nini kinafanyika? Yaani kwa mfano kama wewe ndio umepewa sasa hilo zoezi la huyu sasa natakiwa nimtoe huyu.
Cha kwanza ulipokuwa unakifanya
Tueleze hatua zote zile inakuwaje na mpaka maneno ambayo anatamka.
hata mpaka mnafika mnatamka maneno gani, mnakuwa mnafanyaje, hata wewe utapata na ishara, ina shida
Pale tukiwa labda tunafika pale, kama nikuta ni giza, kuna mguu wa mtoto, ukuta tunawashaga huku kule ndio unakuwa mwanga sasa wa kumulikia.
Yaani hivyo ni kifaa ambacho mnakitumia.
Kama taa
Kama taa, ndio.
Mguu wa mtoto. Ah, sawa.
Alafu huku nyuma huku kuna mafuta, huo mwanga uzimi, ni mafuta ukuta yanawaka. Mguu
Ah, sawa.
ya mtu
unamilikia hivi.
Na yanatoa mwanga mkubwa.
Mwanga mkubwa. Kwa mfano tukipita kule hata mtaani, labda unatembea, labda unatoka labda huko kutembea, ukipita labda kwa labda, mbona nimeona pale nani mwanga alafu mwekundu unamilika alafu bado umezima. Ukuta ndio hizo ukuta wanawangiaga wanatembea.
Ah, sawa.
Ukuta wanaanza sasa wanamilikia.
Aha.
Ndio.
Aha.
Haya, baadaye tukifika hapo sasa labda hapo kuna makaburi sasa, tumeenda kuna labda tunataka labda nyama ya mtu kula.
Ndio.
Haya, tunaenda hilo kaburi unanipakia dawa na wewe unajipakia dawa, unaanza sasa kuisemea kaburi mara kama mara ngapi? Mara saba.
mnafanyaje? Hebu fanya hivi, mnafanya mnafanyaje?
Mara saba. Haya. Unakuta ile kaburi tumeshaizingira. Ndio.
Ah, mnakuwa wote?
Wote lakini tumeshaizingira.
Sawa. Mm.
Tunaanza kusemea hiyo kaburi, naomba huyo mtoto labda yuko hapa atoke mara saba.
Mm.
Haya, tunafumba macho tunafumbua. Wewe huyo mtoto atoke. Wewe mtoto atoke. Haya, baada ya siku hiyo kaburi inapasuka pembeni, katikati tunaanza kuvuta, kinakuja kiwiliwili sasa.
Mm. Okay.
Ndio. Akija hicho kiwiliwili hicho, kuna kitambaa chekundu.
Yeah.
Tunaweka hapo, tunamchukua tunamweka, baadaye tunachukua huyo mtoto huyo, tunaenda sasa kuna mkutano pembeni sasa.
Mm.
Sio hapa sasa tumeshatoka makaburi, tumeenda sasa pembeni.
Yeah. Sawa.
Ukuta hapo kuna nani vitu vya kupikia, sufuria, nani sahani, kila tunafanya sherehe, maliza hapo kula, kila mtu anasambaa.
Mm. Mm. Sawa. Ile inakuwa ni zimepita siku ngapi mpaka yule ndo anatakiwa atolewe yule mtoto baada ya kuzikwa?
Mwe kuna kaburi. Mwe kama wamezika labda leo labda kuna msiba kwa mtu, tunasubiri labda wiki labda siku moja ndio tunaenda.
Siku moja. Na anapotoka pale anakuwa na ule mchanga. Sasa hapo inakuwa ni kwa sababu wako tuko imani mbili duniani. Tuko Wakristo tuliomwamini Yesu, lakini wako Waislamu. Waislamu kuzika kwao ule mwili unagusa mchanga moja kwa moja, lakini Wakristo tunakuwa kwenye jeneza.
Kuna jeneza.
Ile anapotolewa yule anakuja na mchanga au anakuja akiwa msafi kutoka kaburini?
Tunakuta kuna jeneza ukuta labda hajawa na mchanga wowote.
Hajawa ameshakakauka kidogo.
Unakuta ameshakauka kauka kidogo.
Ah. Pale kwenye hatua za labda ameshatoka pale, hatua sasa za watu kuanza kula inakuwaje? Yaani na kuna kuwa kiongozi ni nani, nani anamuandaa, anafanya hiki, anafanya hiki.
Kiongozi ukuta pale kuna labda kuna watu watatu au wanne pale kiongozi. Huyo bibi yangu huyo anayesemea, kuna watu wengine.
Mm.
Hasa pale siwezi kumjua, siwezi kuwataja majina lakini
Mm. Mwenyewe siwezi kuruhusu utaje.
ndio.
Ehe.
Ndio hao ukuta sasa pale kuna kiongozi nani mkubwa kabisa pale, na ukuta yupo labda mwanamke mwanaume wawili.
Mm. Eh.
Sasa ukuta wakubwa sasa hao ndio wanani nani ukuta sasa hao ndio
Wanakaa wapi? Wanakalia wapi?
ukuta wamekaa kwenye nani kwenye chini sasa, kwenye nani labda kwenye vigoda.
Eh.
Kwenye vigoda nani kama vya mbao.
Ndio.
Sasa ukifika hapo, haya sasa hapo tumeshamleta huyo sasa, wewe labda tumeshamfukua tumeshamleta hapo.
Mm.
Sasa tunaanza sasa nani wanamchemsha, hawapiki ikaiva sana, tunamchemsha bado tunakula.
Anapikwa kama tunavyopika binadamu wa kawaida. Yaani hivi tuna maji, moto, nini? Inakuwa ni hivyo hivyo. Ah, sawa. Kuna vyovyote ambavyo unakuwa unachanganya labda kwenye ile dawa labda nini?
Nyanya
Hamna.
Ah.
Wachanganye na nyanya au nani vitunguu hamna.
Ah. Hamna. Kwa hiyo inakuwa ni maji tu na nani vile.
Maji tu, chumvi.
na chumvi
Chumvi ukuta ipo lakini kidogo, sio eti waweka sana chumvi nashika, hamna.
Mm. Mm.
Chumvi wanaweka kawaida, inakuwa kama supu ile ukuta labda umechukua ng'ombe labda umechinja, ndio inakuwa hivyo hivyo.
Ah, sawa. Na Ile kula nyama huwa kuna ulazima wa kufanya hivyo, yaani kuna ulazima wa kula nyama vile ya mtu aliyekufa, yaani kwa wachawi huwaga ni lazima.
Kula. Lazima.
Hiyo inasaidia nini kwa wachawi?
Hiyo. Hiyo inasaidia labda mtu labda umekula. Bado sijajua hapa sasa hapo. Sijui hapo inakuje.
Ah, sawa. Na ile kwenda kuchukua watu ile kula zile watu, maiti zile za watu, huwa sifa inayoangaliwa ni ipi? Yaani kwa nini tule maiti hii, kwa nini hii tusiile? Kuna machaguzi na kwa nini?
Sio machaguzi. Pale kuna machaguzi kama ni mzee ukuta amekufa, huyu si atumuli. Tunaenda labda kwa mtoto, labda kwa kijana, labda na binti binti. Ndio.
Kwa nini mzee aliwi? Kwa nini watu mzee aliwi? Akifa mzee kwa nini aliwi?
Huyo mzee ukuta labda ameshachoka.
Ameshachoka. Kwa wachawi na wenyewe pia wanachagua. Wanaangalia vizuri.
Wanaangalia kizuri.
Sawa. Ehe, kwa hiyo sasa tuendelee sasa pia. Kwenye zile kwa mfano pale kula ile kwa mara yako ya kwanza wewe ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi?
Mara ya kwanza kula mimi. Nani sikulaga mara ya kwanza. Nilikataa.
Tuelezee siku ya kwanza ilikuwaje, hata kama ulikataa, ilikuwaje siku hiyo?
Siku ya kwanza mimi kule Musoma.
Na ilikuwa ni wapi? Na mlifika nini? Sawa, yani mpaka kufika hiyo sehemu mpaka mnafikia tu unaambiwa ule na wewe ukakataa, ilikuwaje?
Siku ya kwanza mimi nilipofika wakaniambia nile, na mimi nikamuuliza bibi yangu, sasa hii nini tunakula? Akasema eti hii tunakula eti nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe, mbona tumeenda pale tumefukua mtu tumemleta hapa. Wewe bibi yangu sasa mimi namuuliza swali, yenyewe anataka anijibu, mimi nikagoma kula.
Ndio. Sawa.
Akasema eti hii ukila eti nyama hii, kwanza eti nani unapendwa na watu wengi, kwanza eti hata ukienda huku, hata ukifanya hata kosa hauwezi hata ukienda kuanga huwezi kukamatwa eti ovyo ovyo. Kule tulishaenda kwenye mji wa mtu akatushinda.
Sawa, kuna mji wa mtu. Ilikuwaje?
Kwenye mji wa mtu pale unakuta naye leo ukuta ameweka nani madawa yake pale.
Yaani kuna siku mlienda mkashindwa? Tuelezee siku hiyo ilikuwaje? Yaani mpaka mnatoka nyumbani, njia mlizoenda mpaka kufika pale, na mlifanya nini hadi mkahisi muona mmeshindwa?
Pale sisi tulivyoenda kwenye mji sasa huko huyo sasa kuna mji sasa wa mtu tukafika, tulikuwa kuna kikosi.
Yeah.
Haya.
Aha.
Huo mji ulitushinda, tuliona kama nani ni kichaka. Sisi tulikuwa tunaona mji lakini pale hatukuingia. Hatukuingia kabisa, tukarudi, tukaamua kurudi.
Kwa nini hamkuingia?
Tulishindwa pale kuingia pale.
Kwa nini mlishindwa? Yaani ilikuwa mliona nini au kulikuwa kuna nini kilichowafanya nyinyi, kilichowazuia nyinyi mkuingia?
Sisi tuliona kama ni kichaka tukarudi.
Mkarudi. Sawa.
Sasa tulipo hiyo nyama hiyo sasa namwambia bibi yangu vipi tunakula nini? Akasema nani tunakula eti hizi nyama ukila eti unapata nguvu, hata usikii njaa mara kwa mara. Haya, siku ya kwanza nikakataa, siku ya pili ndio nikala sasa hiyo.
Sawa.
Ndio nikala nikasikia kama nyama kama ile zile nyama za porini zinaitwa sijui kimoro. Nyama pori.
Kwa watu wa Mara inaitwa Kimoro. Sawa.
Nyama pori hiyo nikasikia sasa hiyo ndio nikala, nikasikia nyama nzuri nzuri sasa nani inakuwa kama nyama ya porini sasa hiyo ndio nikala.
Sawa.
Siku ya kwanza nikakataa, siku ya pili ndio nikala sasa.
Okay. Sawa. Lakini uligundua ni nini? Siku ya kwanza wakati unakataa uligundua ni nini?
Mimi niligundua kama nani ni mtu labda huyo ni mtu huyo, lakini sasa walikuwa wamesha kutengeneza dawa, hauwezi kukataa, na mimi nilikula.
Sawa. Zile dawa ambazo zinakuwa zishakuchanganya. Kila kitu unaona ni sawa tu.
Ndio.
Sawa. Matukio mengine pale huko ukiwa bado huko kule Musoma.
Ndio hivyo sasa imeenda, niko huko Musoma huko. Sasa tukaamua tufanye tuame.
Sawa.
Tukaja huku.
Wapi?
Huku Urambo, Tabora.
Ulihama na nani?
Na maza.
Na mama. Bibi alibaki.
Bibi kizaa babangu yeye alibaki huko kwake huko.
Kwa hiyo ulihama na mama akiwa hajui chochote kinachoendelea.
Majui.
Tuelezee ulivyofika Tabora.
Nilipofika kwa Tabora huko kuna mzee mwingine sasa, nani rafiki bodaboda wa mamangu.
Ni bodaboda.
Yule mzee huyo naye mchawi. Pale sasa huku Tabora huku kwa washirikiana sasa wengine. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyo mzee sasa naye mchawi amekuja pale nyumbani.
Yeah.
Tukabakia pale wawili, maza akatoka Labda alipotoka akaenda huko kwa nje, tukabakia sisi pale wazee, mimi na huyo mzee huyo. Kwa kuna chakula tulikuwa tunakula Mchana sasa.
Usiku mchana? Sawa.
Huyo mzee huyo sasa akaanza kunikonyeza jicho na hivi. Na mimi nikamkonyeza jicho na hivi.
Ulielewa kwa nini anakukonyeza?
Nilielewa. Nikajua huyu ni mchawi huyu.
Okay.